Wananchi wa manispaa ya Sumbawanga wamelalamikia kuwepo kwa tatizo la kukatika maji kwa muda mrefu kwa baadhi ya mitaa, jambo ambalo huwafanya kushindwa kutekeleza majukumu mengine kwa kuwa muda mwingi wanaotumia kwenda kupanga foleni kwenye visima. Wananchi hao wamedai kuwa pamoja na kuwepo kwa tatizo hilo la mgao, pia kumekuwepo na tatizo la baadhi ya mabomba kutoa maji machafu, hivyo wameiomba serikali iboreshe huduma hiyo ili kuilinda jamii dhidi ya magonjwa yanayoweza kujitokeza.
Visima vya watu ndio tunahangaika, unakuta na kwenye visima wenyewe mnachota mna maji yanaisha. Kwa hiyo upatikanaji wa maji huku ni mdogo sana. Mimi maoni yangu kwa SUWASA wangeongeza kiwango cha maji. Kwa kweli Sumbawanga si maji hapa yatutoshi. Angalau wangetoa masaa 24 ingekuwa angalau. Lakini unaweza kukuta na maji yanatoka masaa 3. Kwa sisi wafanyabiashara tupo huku kwenye biashara zetu. Unaporudi nyumbani unakuta maji yametoka masaa 3 yamekata.
Muda mwingine tena anakuambia kwamba wanatoa kwa mgao, huenda wiki hii maji wakatoa mtaa huu, wiki inayofuata akatoa mtaa mwingine. Unakuta kwa mwezi mtaa fulani wamepata maji ni mara moja. Kwa hiyo tunaomba kama serikali itusaidie.
Maji kila siku yanatoka, lakini kuna muda maji yanakata. Unaweza kukata masaa 2. Na mimi kama mwanamke inabidi nijiongeze, nanunua vyombo vya ndani kama vile ndoo, madumu, jaba nanunua. Nikishanunua kama ninavyo ndani, nachota maji naweka ndani. Nikishaweka ndani maji kama yamekata, lazima nitumie yale ya ndani.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira manispaa ya Sumbawanga, yani SUWASA, Mhandisi Gibson Nzoa amekiri kuwepo kwa changamoto ya kukosekana kwa maji baadhi ya maeneo mjini Sumbawanga, chanzo ikiwa ni kutokana kwa mgao wa umeme.
Maji yetu sisi yanatokana kwenye visima kwa wastani wa 70% tunategemea maji ya visima. Na maji hayo yanatolewa chini ya ardhi kwa nguvu ya umeme, yanasukumwa na nguvu ya umeme mpaka aweze kuwafikia wateja. Kwa umeme usipokuwepo, maji automatic hayatakuwepo. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, athari sio kubwa sana. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababishi jambo la kwanza la kupotea kuwa na upungufu wa maji katika manispaa ya Sumbawanga. Changamoto ya maji machafu kwa manispaa ya Sumbawanga. Kwanza lazima niweke rekodi sahihi. Maji yote yanayosambazwa kwa wananchi wa manispaa ya Sumbawanga ni safi na salama. Kwa nini unaweza ukakuta kwako maji machafu? Kuna mazingira mawili au matatu, ndio maana tunasema mteja ukikutana na hiyo changamoto toa taarifa. Moja, wapo wananchi wenye matenki yao binafsi. Sasa wale huwa wasafishi matenki yao. Lakini pia inaweza ikasababisha ukapata maji machafu. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi tulikuwa tunahamisha mabomba, mchanga unaweza ukapita ukaingia matope. Hiyo inaweza ikasababisha mteja akapata maji machafu. Na nitoe pia wananchi rai, ukipata maji masaa mawili mfululizo machafu, toa taarifa kwetu tufuatilie shida ni nini. Kwa sasa huduma imerejea kwa hali ya kawaida kwenye yale maeneo. Nitoe wito kwa wananchi ambao walikutana na hiyo changamoto ya ukosefu wa maji katika hizi wiki mbili, jambo lile limeshatatuliwa.